Taratibu kabisa mambo yanaanza kunoga. Yale yote ambayo yalikuwa yakidhaniwa kwamba hayawezekani, sasa yote yanawezekana. Tulianza kuona bana, binti amelegeza kamba kwa kumunfollow ama kwa kuondoa ile block kwake pale juu ya Harmonize. Tukaona wakaanza kulaikiana, tukaona wakaanza kukomentiana, moja kwa moja kupostiana. Hizo zote ni dalili ama ishara za kwamba tayari penzi lao limerudi tena. Watu wakawa wanajiuliza, okay, baada ya kufanywa meneja, what next? Je, zile gari itakuwaje? Kwa sababu mara ya kwanza tuliambiwa kwamba Kajala amezikataa, bana, wakawa wanasema kwamba Juma Lokole alikuja akatuambia kwamba plate number zile hazijaandikwa kwa jina lake, kwa Kajala amezikataa. Za baadaye tukamwona Harmonize ametuonyesha kabisa namna ambavyo receipt, yani ile kadi ya gari ilivyoandikwa kwa jina lake, kwa sababu mara ya kwanza Juma Lokole alisema kwamba hazipo kwa jina lake, hata kama imeandikwa plate number jina lake, lakini kikubwa ni kadi bana. Lakini baadaye tukaona mambo yamekuwa mazuri. And leo hii jamani, nimekuja hapa kusogezea story ya kwamba Kajala kwa mara ya kwanza kabisa ameonekana na ile gari ambayo alinunuliwa na Harmonize kwa lengo la kumuomba msamaha. Harmonize akaandika ujumbe mzito kweli kweli, akamwambia kwamba hata kama zikiwa hizi 10 najua haziwezi kubadilisha kile ambacho nimekikosea, na sio kwamba nafanya hivi ili kukushawishi wewe urudi, hapana, natambua thamani yako na sina chochote kile cha kukupa, ila hiki naamini kwamba bana kitaweza kurejesha amani tena upya na mambo mengine kama hayo. Wengi sana walijiuliza sasa hizi gari endapo Kajala asiporudi zitaelekea wapi, zitaishia wapi? Lakini Kajala amerudi, na huu ni uthibitisho mwingine tena ya kwamba hawa watu kweli wako pamoja. Ni ile ile gari ambayo tuliambiwa kwamba ilifika boda ya Tunduma, tukaambiwa si tarehe ngapi inaingia Tanzania, na ni kweli kabisa kwa sababu ilianza kufika Range Rover ile nyeupe, lakini baadaye ikaja nyeusi ambayo sasa hivi imeonekana kabisa kwamba hadi na hiyo plate number imeandikwa kwa jina la Kajala, yani gari kabisa plate number inasoma Kajala. Ni gari ambayo tayari tutaanza kupishana pishana nayo huko mjini kwa sababu tayari Kajala ameshaipokea kwa mikono miwili. Bana we, gari ya ndoto yake. Hakuna kitu kizuri kama hiko kwamba mwanamume anakujua zaidi kile kitu ambacho anakipenda, na hata kama ukiwa umekosa basi anajua kabisa kwamba hapa inabidi nimuendee kwa staili hii ndio ataweza kunielewa ama atafungua moyo zaidi kuliko hujui mwenzako anapenda nini, umemkosea alafu bado unamletea mambo ya ajabu ajabu. Harmonize mbali licha ya kumjua Kajala, anamfahamu pia, anavifahamu vitu vyake, na ndio maana amepita mule mule, zawadi na makadi, cheni zote alinunua, maua akasema kabisa kwamba hivi ni vitu ambavyo anavipenda. Akaja akamalizia na hizo gari ambazo kila mmoja alimsema, kila mmoja alimdhihaki, wengine wakafikiria kwamba ni uongo, lakini leo hii tunaona kwamba Kajala ameonekana na hiyo gari. Ni kupitia maeneo ya Insta story yake Kajala ameweza kushare ama kurepost hiyo post ambayo hapo tunaiona kabisa ni gari ya Kajala kwa sababu plate number imeonekana, lakini anayeonekana hapo sio Kajala mwenyewe bali ni rafiki wa Kajala anaitwa Sesi. Sasa huyo Sesi kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kuposti akiwa kwenye hiyo gari, pengine alimwambia Kajala, hebu nipige picha ama nichukue video na hii gari, alafu ile Sesi akaandika sasa itakuwaje? Kajala akaichukua video kama ilivyo akaiweka kwenye Insta story yake, na kitendo cha kuriposti ina maana anataka kabisa watu wajue kwa maana kwamba yeye tayari gari ameshaichukua, na pale haipo kwenye compound ya Harmonize. Mara nyingi sana tulikuwa tunaiona ndani ya fence ya Harmonize. Leo hii imetoka hapo, unaona kabisa ni mchanga huo, tayari imeshatoka, iko sehemu nyingine, ipo mtaani kabisa. Kwa hiyo tutazidi kuiona mara kwa mara. Kwa hiyo aliweza kuiposti japokuwa hajaandika kitu, ameweza kuriposti kile ambacho alikiriposti rafiki yake, lakini bila shaka hiyo gari alikuwa nayo Kajala. Hapo ina maana hata Kajala pia alikuwepo. Na ukirudi nyuma utakuja kukumbuka kwamba Harmonize siku ile alifurahi kweli kweli mara tu baada ya kukuta nyumbani kwake kusafi, chumbani kumefanywa usafi, nguo zake pia zimepangwa. Anasema jamani, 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 ni vitu ambavyo alivimisi. Siku zote mwanamke akiwepo ndani ni lazima tu utajua, hasa mwanamke anayejielewa, bana, anayejua usafi. Kwa hiyo aliona kabisa mabadiliko, na ndicho ambacho anakiamini kwa Kajala, na ndio maana amemng'ang'ania, kwa sababu ameona kabisa ni mwanamke ambaye ana vitu vya tofauti kabisa kabisa. Na Ni dhahiri kabisa kwamba tayari safari za kule Kajala haziishi, yani pale nyumbani ni kupika na kupakua, pengine kumwandalia nguo na nini, na ndio maana wengine walisema kwamba sasa hivi Kajala anaishi kwa Harmonize, yani tofauti na kipindi kile kwamba Harmonize mara nyingi alikuwa sana kwa Kajala. Kwa hiyo ikawa ni rahisi hata kwa yule mtoto kumseduce ama kushawishika na yule mtoto. Lakini sasa hivi, na ni kipindi ambacho Harmonize hakuwa na mjengo. Mjengo najua amekuja kuupata kipindi ambacho ameshaachana na Kajala. Mpaka akawa analalamika kwenye Insta stories, sasa nyumba nayo, magari nayo, sasa naishi na nani? Unajua? Kwa hiyo ndio hivyo alivipata hivyo vitu mara tu baada ya kuachana na Kajala. Kwa sasa hivi Kajala amerudi, amekuta mjengo, amemkuta Harmonize yupo kivyake vyake, amemkuta Harmonize ndo vile, yani mafanikio kibao. Kwa bila shaka sasa hivi Kajala ndo atakuwa na safari sana za kwenda kwa Harmonize, na sio kwamba Harmonize tena. Ndio maana wengine wanasema kwamba kule Paula ameachiwa, yani ile nyumba sasa hivi ni yeye peke yake, kwa sababu mama yake she's no longer there, yani hawezi tena akaishi pale, kwa sababu mtu sasa bwana ana nyumba, sasa mimi nakaa hapo kufanya nini? Na inavyosemekana kwamba mara nyingi sana wanakuwa wote, maana mara nyingi sana huwa wanasema kwamba kinachosubiriwa sasa hivi ni picha tu ya pamoja, kwa sababu vyote vinaonekana, vyote vinajidhihirisha, vyote kabisa, yani mambo ni open kabisa, kila kitu ni hivyo nje kabisa. Kwa hii gari tayari Kajala ameshaanza kuitembelea. Yes, sasa ni meneja, ana magari kama hayo Range Rover hizo za maana kabisa, bei yake wewe mwenyewe unaielewa, lakini ndo hivyo, ni katika harakati za kufurahishwa, ama Harmonize alitafuta kila njia ili aweze kumfurahisha mpenzi wake kwa vile vitu ambavyo anavipenda. Siku analeta anakuambia, najua kabisa ulishawahi kuniambia kwamba gari ya ndoto zako ni Range Rover, nami nimekuletea black and white. Eh bana, yani hivyo, japokuwa yeye ndo alianza kuiendesha ile gari, watu wakasema sasa inakuwaje gari za Kajala tena unaendesha wewe? Watu hawakuamini kabisa kama ingeweza kutokea, na wengi walikuwa wanajiuliza sasa kama Kajala asiporudi hizo gari itakuwaje? Lakini Kajala ameweza kurudi na hatimaye sasa hivi anazimiliki gari yake zake. Hakika sasa hivi kilichobaki ni ndoa tu. Yes, ndo kwa sababu yote ambayo Harmonize aliyapromise kwamba atayafanya tayari, meneja tayari, magari yawepo tayari, kashapewa kama zawadi yake, yani kila kitu tayari, ni ndoa tu. Tuelewi ndio hiyo tarehe 25 ya mwezi wa 6 or not, lakini ndio jambo la muhimu ambalo linasubiriwa kwa sasa. Anyway, achilia comment yako kwako limekugusaje ili mara tu baada ya kuona Kajala akiwa na hiyo gari yake, japo yeye haonekani, lakini bila shaka hapo alipo rafiki yake na yeye yupo, na yeye ndiye aliyechukua hiyo picha. Fahamu marafiki tena, ukiona una ndinga mpya, hebu nipige picha hapa, na yani yale madoido, plate number inaonekana kabisa kwamba hii kitu ni ya Kajala. Yes, kwa hiyo ndo hivyo, tayari gari ameshaanza kuitembelea Kajala. Kwa hiyo ukipishana naye huko usione kwamba ni shida ama kitu cha ajabu, ni tayari mwanamke amesharudi mazima kabisa. Ise, ni jambo ambalo wengi walikuwa hawaliamini, ikiwepo mimi mmojawapo. Sasa ona kama wanaanza kunishawishi hivi. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakie.